Jumla ya mabasi 250 yamekaguliwa katika stendi zetu kuu, stendi ya Nyamhongolo na stendi ya Nyegezi. Katika ukaguzi huo magari 10, nikiwa na maana mabasi ya kubeba abiria, yamekutwa yakiwa na ubovu. Ubovu wenyewe ni ubovu, magari mengine yamekutwa hayana matairi ambayo yapo katika viwango vinavyotakiwa na mifumo mbalimbali ya usukani na breki ikiwa haifanyi kazi inavyotakiwa na ubovu wa mabodi. Sasa magari haya 10, kama ilivyo utaratibu wa sheria za usalama barabarani, kanuni na taratibu zake inaeleza kwamba mabasi yanapobainika kwamba ni mabovu, jambo la kwanza linatakiwa kufanywa na askari wa kikosi cha usalama barabarani ni kuondoa namba za usajili katika mabasi hayo na kuelekeza mara moja mabasi hayo yaende yakafanyiwe matengenezo, alafu ndipo yarudi kwa wakaguzi wa magari yakaguliwe, na yatakapokuwa tumejiridhisha kwamba sasa yanafaa kubeba abiria, ndipo yataruhusiwa kufanya safari yake yoyote ile ambayo wanataka kufanya. Kwa hiyo mabasi haya 10 mpaka sasa napoongea yametolewa namba tayari na wameelekezwa waende wakayafanyie matengenezo. Katika kuhakikisha kwamba abiria wanasafiri salama, nieleze kwamba ukaguzi huu utaendelea. Utaendelea kuanzia hivi nilivyoongea leo, utaendelea na utakuwa ni ukaguzi wa siku zote. Lengo kubwa ni kujihakikishia kwamba abiria wanasafiri na kufika salama kule wanakotarajia kwenda. Tumeweza kuwakamata madereva 9 wanaoendesha mabasi na magari ya mizigo ambao wamefanya makosa mbalimbali ya usalama barabarani. Madereva hao wameshikiliwa katika vituo vyetu kutokana na hiyo operation inayoendelea. Madereva hao 9 wote jeshi la polisi baada ya kujiridhisha na makosa waliofanya ya usalama barabarani, tayari kwa mamlaka ambayo tumepewa na sheria ya usalama barabarani tumewafungia leseni za kuendesha magari yao kwa kipindi cha miezi 6 wote. Hawataruhusiwa katika kipindi cha miezi 6, hawataruhusiwa kuendesha magari, hawataruhusiwa kuendesha gari la aina yoyote ile. Wanachotakiwa kufanya ni kurudi shule wakafundishwe, na wakimaliza kufundishwa kwenye vyuo ambavyo vinatambuliwa na serikali, wanatakiwa kurudi tuwakague. Tukigundua kwamba bado hawajaiva, tunawarudisha tena, kwa sababu leseni, jeshi la polisi ni mdau mmojawapo katika kuhakikisha kwamba mtu anapata leseni, na leseni inatolewa kwa mtu ambaye ni amekidhi mafunzo ya udereva na vigezo vyote vilivyowekwa. Ni kwa sababu gani? Usalama wa watu na mali zao ndio jambo linalotakiwa kupewa kipaumbele.
Nimepewa maelekezo sahihi ya usimamizi na kuchukua hatua ambazo zinastahili kwa mujibu wa sheria na afande RPC, naibu kamishna wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa. Afande amenisisitiza na amesisitiza mbele ya abiria, mbele ya madereva, tusifanye mzaha sisi wasimamizi wa sheria katika mkoa. Hapa sisi tumejitoa kweli kuhakikisha kwamba liwe jua, iwe mvua, iwe asubuhi, iwe usiku, tutasimama kweli kweli kuhakikisha dereva yote yule mwenye mapuza hatutamwacha salama. Na hiyo waelewe kabisa, tutaendelea kusimamia na kufuatilia na kukamata hasa makosa hatarishi. Makosa hatarishi yamefafanuliwa. Kwa hiyo tuko barabarani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza kwa vitendo yale ambayo afande kamanda ameyafafanua na ameelezea umma wa wanamwanza.